Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na kama hujajua jambo wanasema ni bora ukae kimya kuliko kuongea kile kitu ambacho hujakifahamu. Unajua kuna watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba Zari the Boss Lady baada ya kuachana na Ivan Don ni kwamba aliamua kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Zari amefunguka na kusema kwamba baada ya kuachana na Ivan Don alikuwa na mwanaume mwingine kabisa kabla ya kukutana na Diamond, na mwanaume ambaye alikuwa naye mwanzo alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anatoka jijini Kampala na alikuwa ni mwanaume wa maisha ya kawaida kabisa na hakuwa na mkwanja hata kidogo. Na mnukuu Zari anasema huyu mwanaume wala hakuwa tajiri, hakunipa chochote, na ungeweza kuona kuwa alikuwa ni mshamba tu. Huwa sijali pesa wala umaarufu katika mapenzi, na hata nilipokutana na Nasib nikasema basi acha tutulie tu. Kuna mambo mengi ambayo nimefanya naye, lakini huwa anachukia kila nikikumbuka jinsi ambavyo baadaye amekuja kunigeuka na kufanya mambo ya kipuuzi ambayo yamenishushia heshima yangu na yake pia, lakini pia sina tatizo naye kabisa. Zari anakiri kwamba maisha yake na ya Diamond ya leo hayakuanza kama ilivyokuwa sasa. Anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya zamani ya Diamond, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu kabisa. Na mnukuu Zari amesema, mimi niliamua kuja kuishi Tanzania kwa sababu Nasibu alikuwa na shughuli nyingi Tanzania. Wakati nimeamua kuja kuishi kabisa, nakumbuka nilikuwa na ujauzito ambao ulikuwa ni mkubwa wa Tifa. Kwanza nikatoa mchango wangu kumalizia nyumba ya Madale, na baada ya hapo nikiwa na tumbo langu tukazunguka sana katika maduka makubwa ya hapa Suntown kutafuta furniture ambazo akilini nilikuwa najiwekea kuwa nataka kuishi maisha yale yale ambayo nilikuwa Afrika Kusini. Sikutaka mwanangu azaliwe alafu tuishi katika nyumba za kawaida. Kwa hiyo nilipambana kuhakikisha tunamalizia nyumba ya Madale kwa ajili ya mtoto kuishi katika mazingira mazuri. Nilikuwa naishi maisha mazuri Afrika Kusini na nilitaka mazingira kama yale pia Tanzania. Leo unaposoma mitandaoni kuwa kuna wasichana wanakwenda pale na kupiga picha wakati sipo, unajiuliza hiki ni kitu gani? Nyumbani pale Madale palipaswa kuheshimika sana. Unaweza kufanya ujinga wako nje, lakini sio katika sehemu ambayo nilishiriki kwa kiasi kikubwa kuifanya iwe ilivyo. Zari hataki kwenda ndani zaidi kuzungumzia kama kuna pesa zozote alitoa katika ujenzi wa nyumba ya Madale au furniture zilizoingia ndani, lakini anaamini kwa kiasi kikubwa alileta mabadiliko ya kimaisha kwa Diamond. Kabla ya nyumba ya Madale, wanasema hatukuwa mbele wala nyuma. Yes, Nasibu ni star, lakini alikuwa ana haha tu. Hicho ndo ambacho amesema Zari the Boss Lady, mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, ambaye mpaka sasa hizi ana watoto wawili ambaye ni Princess Tifa pamoja na Nillan. Toa maoni yako kwa kile ambacho amekisema Zari, unafikiri yuko sawa au amezingua mshikaji wangu? Tuma comment yako hapo chini alafu utapita nayo.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.